Bila ukawia wameanza Yanga. Huyu haya amewekewa ni Mohamed Omari Abdullah, anaingiza cross ile, receive nzuri, weka kwenye kamba ile. Wow, wow, bao nzuri sana, excellence. Anaambia tulia tulia, tufanye kile unachotaka kufanya. Willyson Christopher Chigombo anacheza sambu kile sambamba, bao moja zuri sana.
Hakika.
Kama ni darasani basi mwalimu anasema excellence, anafanya mazoezi na Gamon. Tazama hiyo,
Ya, ilikuwa ni pasi nzuri kutoka kwa Salim Athumani. Baada ya pasi nyingi, utakumbuka hili bao limefungwa kupitia build up play. Ukitazama pasi ambayo ameipiga Salim Athumani katika eneo zuri ambalo alimkuta Willyson Christopher. Tazama katika eneo zuri ambalo hana bugdha yoyote. Anapokea mpira, anakaa katika eneo ambalo pasi itafika. Anafunga bao moja zuri kweli kweli. Kutokana na uwezo mkubwa katika nafasi, anapata bao kwa upande wa Yanga.
Alipeleka mguu Salim Katibu Salim. Mambo yamekuwa namna hiyo. Je, itakuwa na faida kwa vijana wa Yanga? Razak Bashir haya ametengewa Shekhan. Salam ziwafikie wananchi. Huyu ndiye kijana wa Young Africans Shekhan Ibrahim Hamisi kutoka Jang'ombe Zanzibar, nyota wa JKU zamani. Hizi ni rashalasha tu, anawaonjesha japo kidogo vile vingi alivyo navyo, anawajaza kama makambo. Shekhan Ibrahim Hamisi, what a shot, what a free kick.
Anakifanya kile ambacho alikifanya Stefan Azizi Ki katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Anapiga katika mwamba wa mbali kabisa. Mlinda mlango alikuwa hana cha kufanya, kabaki kutazama tu ule mpira ambao unaenda kutikisa nyavu. Bao la pili kwa upande wa Yanga, wanatakata mchezo, wameushika wao mchezo na wanafunga wao mabao. Na viungo wanakuwa wengi katikati ili kumwacha yeye apande zaidi, awe na nafasi
Mpira mrefu umetumwa Shekhan Ibrahim, pasi yenye macho ile, cheza kada, hili ni bao la tatu, megonga mwamba hey. Na ni mkwaju wa penalty. Wakati huo huo wanapata faida ya penalty ikiwa zimesalia sekunde chache tu. Iliingizwa cross moja nzuri mno,
sana. Cross moja nzuri kwa
kipa alienda kumdisturb aliyekuwa anakwenda kupiga kichwa.
kichwa ya hakika. Ukienda kutazama reaction ya golikipa moja kwa moja ilienda katika mwili wa mchezaji wa Yanga ambaye ndiye alikuwa wa kwanza kugusa ule mpira. Mwamuzi wa mchezo kwa maana ya Kevin Martin hakuwa na shida yoyote kuweza kutafsiri sheria 17 za kabumbu katika lile eneo.
Ahmed Frederick Denis on the net. Hii ni mikwaju ya penalty ulishuhudia akiipiga Zinedine Zidane, na inapigwa bonge moja la penalty. Wanajua wenyewe ni wimbo gani wanaucheza, lakini ni celebration waliochagua kufurahia bao la tatu. Mkwaju wa penalty kutoka kwa Ahmed Frederick Denis, wakiwa na uongozi wa mabao matatu. Kesi ilianzia hapa, alifanya makosa Isiaka Ahmed Halfan, hukumu ikatolewa na Ahmed Frederick Denis.
Hakika ni kile kile ambacho wakati namtaja Zizou Zidane nikafikiri namtaja Pacome Zouzoua aliyefunga pia katika mkwaju wa penalti katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Anakifanya tena mchezaji wa kikosi cha under 20.
Salim Khatib Salim, haya poteza mpira. Mabao matatu yako kwa Yanga, 0 ni kwa Simba. Vijana ni umri chini ya miaka 20. Oh, nafasi nyingine tena, anachia weki kwenye kamba ile. Aroba, aroba, bao la viwango sana. Unaweza kuwa na mashaka ukishtuka ghafla ukazani kuwa ni NBC Premier League ile senior team. Hawa ni vijana, maarifa makubwa walionayo ndani yao. Ni bao la nne wanaandika, wananyong'onyea mazima.
Limetengenezwa kwa ufanisi mkubwa na Shekhan Ibrahim, super turn yake level turn, akamwekea Wilson naye akaweka V-pass kwa mfungaji wa bao Ramadhani Ahmed. What a goal, superb finishing kwa baba na kufunga, utulivu wa hali ya juu. Tazama jinsi ambavyo anaenda kumwangalia mlinda mlango na kupiga ule mpira katika mambo mbali, lakini ni goli ambalo limetengenezwa.